Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shekhe anasema anataka ufafanuzi katika sehemu ya aya ya Allah inasema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ufafanuzi wake ni aya vile vile inasema walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Allah chochote katika mbingu na ardhi anaweza akakitumia kama jeshi, na Allah ana nguvu ya kufanya lake bila ya kukwazwa, lakini hufanya mambo yake kwa hikma. Anaweza akamtumia hata mbu kuwa ni jeshi. Maana katika historia tunaambiwa kuna mbabe mmoja ambaye yeye alijiita Mungu na akalazimisha watu wake wamuabudie, kaangamizwa kwa mbu tu, mbu ndo kamuua. Kwa hiyo chochote anaweza Allah akakitumia kama jeshi lake. Kuna walioangamizwa kwa kuzamishwa maji, kwa hiyo bahari ikatumika kama jeshi, ikadhibiti jeshi kubwa la Firauni na watu wake na serikali nzima. Kuna walioangamizwa kwa upepo kina Adi, na wakati walijigamba wakasema man ashaddu minna quwwa, wewe unatutishia adhabu, kuna nani mwenye nguvu kuliko sisi? Allah akamuuliza akasema kumwambia mtume wake, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhu quwwa, hawaoni kwamba Allah aliyewaumba kawazidi wao nguvu? Wanasema hakuna anayewazidi nguvu. Waliangamizwa kwa upepo tu, umevuma wiki moja, walishindwa kuresist. Watu wa Lut wameangamizwa kwa ukelele tu, sauti tu imewateketeza. Kwa hiyo vyote tulivyo navyo tunanufaika navyo, lakini Allah anaweza akavitumia kuwa ni silaha dhidi yetu. Tunapenda jua, lakini unaonaje likiwaka siku ya kaskazi, ukanyage ile barabara pale bila ya kiatu saa 6 mchana, inawezekana? Kwa hiyo jua lina manufaa kwetu, lakini pia jua litatumika kama madhara kwetu. Kwa hiyo Allah vyote vya mbinguni na ardhini anaweza akavitumia vibaya dhidi yetu sisi, ni majeshi yake. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mali mimi na masuala mawili. Swala la kwanza kuhusu ushirikina.
Naam.
Sasa kuna kitu kimoja kinatumika sana katika harakati zetu nyingi, majumba, makorokoro yetu yote mengi, kuna kitu kinaitwa zindiko. Kwa hivyo nilikuwa nataka mali unipe ufafanuzi watu washika hivi vipi,
Naam.
liko katika uongofu, liko katika upotofu.
Shekhe anauliza kuhusu zindiko, lakini kuna mambo mengine au maneno katika lugha yanaitwa aqwalu mushtarak. Unakuta neno unaambiwa neno hili kalimatun mushtarak, ni neno lina maana zaidi ya moja. Tunasema zindiko au ukisema herizi. Herizi ni neno la Kiarabu, hirzun. Hirzu maana yake ni kinga. Hata kama siku zile za fujo, maandamano, ukiona askari wamekaa barabarani wameshikana mikono na wamelodi vitu vyao hapa, wanazuia raia wasende sehemu fulani, kile kitu walichokifanya inakuwa ni hirzi. Asi huwezi kusema ile ni ushirikina kwa sababu ya jina lililotumika. Na zindiko ni neno linalo maana nyingi. Kuzindika ni kinga inayowekwa mahala. Sasa sijui methodi gani wanatumia kuzindika. Au ruqya kwa mfano, ni lugha maarufu siku hizi, tunawatibu watu kwa kisomo. Lakini pia hata hizo ruqya utazikuta ziko tofauti. Kuna ruqya mtu anasoma kakuta hadithi, Mtume kasema mgonjwa wako ukimshika pahala kwenye maumivu, ukimsomea Suratul Fatiha atapata nafuu kwa idhni ya Allah. Au utasikia kuna sahaba alikwenda pahala akawakuta watu, kenda kuwalingania, akawakuta watu wakamwambia, bwana, hapa kama umekuja kutufikishia maneno ya Muhammad, kwanza tuna mgonjwa wetu huku ndani.
Alikuwa ni kiongozi wao au ndo mfalme wao. Anaumwa, kagongwa na nyoka. Mtibu kwanza, maana wasikia dini yenu nyewe ina tiba. Mtibu, alafu ukimtibu tena ndo utazungumza na sisi. Bwana akaenda akamsomea Suratul Fatiha, akapona. Baada ya kupona akapewa zawadi nyingi na nafasi kubwa ya kuzungumza na watu kapewa. Zile zawadi, wanyama nini, kaja nao kwa Mtume. Akamuuliza, hai ilikuwaje? Nimekutuma kwa moja ambao umekuja na mali. Akaambia, Rasulullah, walinilazimisha niwatibie mtu wao. Nikamuomba Mwenyezi Mungu akapona, kwa hiyo furaha yao wamenipa hii zawadi. Ulimtibu vipi? Asema nimemsomea Suratul Fatiha tu. Akamwambia basi na mimi nipe mbuzi wangu mmoja. Yaani ile zawadi Mtume na yeye kaikubali. Lakini sasa kuna mtu anafanya hiyo kisomo. Kisomo anaita majina ya majini ya ajabu ya ajabu, maneno hayaeleweki eleweki. Kwa asiyejua, asa yule anatibu kwa Qur'ani, kwa sababu kasikia kuna maneno ya Kiarabu Arabu, lakini sio Qur'ani. Kaita majini wake mwenyewe anawatuma na hivi na hivi. Sasa badala ya kuomba msaada kwa Muumba, anaomba msaada kwa viumbe. Sasa ushirikina ni kufanya badala ya Mungu kuna mwingine, ni kwenda kuomba haja mahala ambapo hapastahiki kuombwa haja hiyo. Anayestahiki kuombwa haja hiyo ni Muumba peke yake. Sasa haya maneno mengine yanakuwa yana utatanishi na jawabu zake zinaleta utatanishi vile vile. Kila mtu anajua haki na batil, kweli na uongo. Mahala anapoombwa Allah peke yake panajulikana, na anapotumika na mwingine asiyekuwa Allah pia panajulikana. Kutumia heshima ya Allah ukaenda ukaipachika mahala sipo, huo ndo ushirikina. Wallahu aalam. Kwa mfano, mtu kaoa hajapata mtoto, kaambiwa kuna mzimu fulani wa mwana wa mwana, mwana pangawe pale, watu wengi wamekwenda wamefanikiwa. Sasa unaenda kuomba mtoto mzimni, na kuumba ni kazi ya Allah. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Qur'ani nasema Allah ndiye mwenye mamlaka mbinguni na ardhini. Suala la uumbaji, huumba yeye, huumba anachotaka. Kama ni mambo ya kutaka watoto, ni Allah ndo anayeumba mtoto. Yahabu liman yashau inatha, anayemtaka Allah humpa watoto wa kike watupu. Yahabu kutokana na neno hiba, maana mtoto humtengenezi mwenyewe, si mpaka upewe. Kwa hiyo Allah ndo anayetoa hiyo hiba ya watoto. Yahabu liman yashau inatha, Allah humpa hiba anayemtaka akampa watoto wa kike, japo hawapendi. Akishaamua Allah huyu nampa watoto wa kike watupu, atakupa wa kike. Wayahabu liman yashau dhukura, na Allah humpa hiba anayemtaka watoto wa kiume watupu. Kila anayekuja mwanamme, kila anayekuja mwanamme. Hata kama analia mama nataka na mie mwenzangu, anakuja mwanamme. Ndo alivyoamua Muumba. Au yuzawijuhum, au mwengine Allah humchanganyia dhukuranan wa inatha, akampa watoto wa kiume na wa kike. Lakini pia kuna fourth alternative, wayaj'alu man yasha'u aqima, Allah humjalia anayemtaka yeye kuwa ni tasa au mgumba, hazai, akaacha wake zaidi ya sita, kila anayekuja mawifi wakwe wanamsimanga, kazi kujaza choo tu. Kwani kazi yake yeye huyu mwanamke kuumba? Akimwacha aliyemwacha akenda kuolewa huko anapata mtoto. Kumbe tatizo huyu mume mwenyewe ndo kafanywa hivyo, mgumba, hana mbegu, si dume la mbegu. Umefahamiana? Kwa hiyo kazi hii ni ya Muumba. Kwa kwenda mzimni huwezi kutatua tatizo hili. Mmenifahamu eh? Kwa hiyo majina yako yanayofanana fanana, Allah hataki kushirikishwa, lake yeye mumpe yeye mwenyewe, msilipeleke mahala pengine. Kwa hiyo kinga watu wanafanya, hata si tunaambiwa katika zile muawidhataini sababu yake si Mtume alirogwa, lakini kapewa tiba ile ya visomo, akatumia Qur'ani akapoa. Sasa usende kutafuta kinga mahala kwenye shubha shubha kama hivyo. Watu wanapoabudu miungu yao ya viumbe majini, muabudu Muumba, muombe Muumba, ana uwezo wa kila kitu. Lakini vipi hiyo mnafahamu wenyewe. Wallahu aalam.
Bado suala la pili, kuna pahali umeacha kati, sipafahamu vizuri ulipozungumzia kuhusu maulidi, ulipozungumzia kwa ufupi fupi, Nilikuwa nataka unipe ufafanuzi.
Wapi hapo? Sikuchokoza mambo ukataka hapa sasa unisababishie uhasama na watu bwana. Nimetoa mfano, wao huzungumza nikapenda kutoa mifano inayoeleweka. Sasa huko usinipeleke bwana. Naam.
Inshallah.
Haya.
Kwa hivyo atakuja nipa manispaa.
Litatugombanisha.
Atakuja nipa manispaa.
Mimi nimetoa mfano watu wanavotia chumvi maneno. Naam.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Na swali kidogo hapo. Yaani uliposema ambapo dunia ukiangalia watu wengi ni Waislamu lakini wamejigawa. Sasa nataka mtazamo wa Uislamu juu ya madhehebu, yaani upi mwongozo sahihi wa kufuata mwanadamu?
Swala zuri. Mtazamo wa Uislamu juu ya madhehebu. Uislamu unatazama madhehebu kwa sura mbili. Moja nzuri, moja mbaya. Nisikilize vizuri, najibu swali lako. Uislamu unayatizama madhehebi kwa sura mbili. Sura moja nzuri, sura moja mbaya. Kwanza neno madhhab. Madhhab ni mapito. Ukisikia suala hili Imam Hanafi kapita hivi, hiyo kapita ndo mapito yenyewe hayo. Umenifahamu? Katoa fatua zake, kaelekeza, katunga vitabu kuhusu jambo fulani la kifiqhi, yeye kasema hivi. Lakini kaja imamu mwingine jambo lile lile, yeye kasema hapana, kapingana na msimamo wa Abu Hanifa au wa Hanafi, yeye kapita hivi. Kwa hiyo ni jambo moja la kitaalamu katika mambo yetu ya dini, kuna kauli au miongozo tofauti ya watu. Mtazamo huu, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kasema hivi, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi, huyu kapita hivi, ni madhhab, na hili haliepukiki. Ndivyo Allah alivyotuumba kama ilivyo katika sura ya 11, Surat Hud, katika aya zake karibu ya mwisho kule kasema, wala yazaluna mukhtalifina,
Utauliza wewe, uliza
hawataacha watu kukhitilafiana, illa man rahima rabbuk, labda wale ambao Mola wako kawarehemu. Walidhalika khalaqahum, na hivi kukhitilafiana ndivyo walivyoumbwa. Hatuwezi sote tukawa tuna msimamo mmoja au uoni mmoja kwenye mambo. Hata mkifanya shura tu kwenye familia, ona rai zinazokuja. Mwingine anasema mimi naona tufanye hivi, mwingine anasema mimi naona tufanye hivi, mwingine anasema mimi naona tufanye hivi. Sasa huu ndo mtazamo mmoja wa madhhabi, mapito, rai, muono, ufahamu. Watu wanatofautiana. Hili kwenye Uislamu haliepukiki kwa sababu akili zetu ni pana na kila mmoja ana uwezo wake wa kufikiri. Mtazamo wa pili ambao haufai ni mapito au ni madhehebu ambayo yanasababisha firaq, tukaonana sisi si wamoja, ni maadui, mahasimu. Huu ndo haukubaliwi. Hawa waliohitilafiana rai kwenye masala ya fiqhi, kama hawa maimamu wanne, Malik, Abu Hanifa, Shafi'i na Ahmad bin Hanbal, hawa ndo wanaitwa aimmatu ahli sunna wal jamaa. Wote wanakubaliwa kwenye Uislamu, lakini kuna katika baadhi ya maneno au fatwa wametoa kauli tofauti. Wote tunawakubali na wote tunawafuata, kwa sababu wamefanya ijtihadi kwenye masala ya ilmu na wanatumia hoja kupitia Qur'ani na Sunna. Kilichozaliwa tu ndo kimekuja katika mitazamo hiyo tofauti. Kwa mfano, sisi hapa Zanzibar au Unguja, tukitoka tukenda mabara huko Kongo au mikoani mikoani huko, tunaonekana huku sote mashehe. Ukifika tunatoka wapi Zanzibar, kaja shehe tuswalishe. Yatakuja mambo yao huko ya mizozo mitaani, watakuja kukuuliza. Kumbe wewe mwenyewe hapa hata madrasa ulikimbia, lakini kule wanakuona ndo shehe. Sasa tutoke sisi mashehe, walimu wa madrasa au maimamu wa misikiti, Kutoka Unguja watano, mmoja kaenda Mbeya, mmoja kenda Arusha, mwingine kenda Songea, mwingine kenda Songwe, mwingine akenda zake Makambako bara huko mikoani. Kuna mambo ya kijamii kila siku yanazuka, na wale ni Waislamu wanataka fatwa. Hawa mashehe watano japo wametoka Unguja wote, wanaulizwa swali moja limetokea maeneo tofauti, hawawezi kuwa na jawabu moja. Au inawezekana? Kama alivyojibua huku kajibu vile vile wa kule, haiwezekani. Hapa ndo panapopatikana hayo madhehebu, kwamba fulani kapita hivi, fulani kapita hivi, na kila mwenye lake katika hizo kauli anakuwa ana wanafunzi wanaenzi kauli walizochukua kwa walimu wao. Lakini kauli hizi zinazotofautiana hawakuzileta kwa lengo baya, walijitahidi kuangalia Qur'ani inasemaje na Sunna inasemaje. Lakini ukilipeleka kwenye watu ndo linakotengeneza tofauti. Hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya hivi. Swala hili haliepukiki, ndo hilo alilosema Allah. Mfano mwingine ni kupeni, kuna watu waliondoka Madina, ni masahaba wa Mtume, mwalimu wao ndo huyo huyo Mtume, wanasoma msikiti huo huo Masjidun Nabawi. Walitoka watu wawili kwenye safari zao za kibiashara, wanajua uwajibu wa sala, ukifika wakati wa sala tusali. Wamekwenda safari yao, inasemekana ikawakuta wakati wa sala hizi za mchana, aidha dhuhuri au laasiri. Masahaba wa Mtume hawa ni wanafunzi wa Mtume, wanasoma pamoja, mwalimu wao mmoja. Wakati wa swala ulipowafikia, wakaangalia akiba ya maji ili watie udhu, maji hawana. Wote wanajua kwamba ukikosa maji tutumie mchanga kutayamam, si ndio? Ndo walivyosomeshwa. Kwa hiyo wakajitahidi, hakiba ya maji hawana, wakajitahidi maeneo ya karibu kutafuta angalau kuna kisima, lakini ni majangwani, hakuna nyumba kama watakwenda kuomba kwa mtu. Wakachukua maamuzi, watayamamu, waswali swala yao, ilikuwa ni ya dhuhuri au ya alasiri, wakaswali swala yao. Mpaka hapo hawajatofautiana, hawajahitilafiana, mpaka hapo wameswali swala yao vizuri, wakaendelea na safari yao. Mbele kidogo, kabla ule muda wa swala haujatoka, kwa mfano kama ingekuwa ni ya dhuhuri, bado saa 9 haijafika, adhuhuri wanaweza wakaswali, wakayakuta maji. Walipoyakuta maji pale ndo wakahitilafiana hawa wawili. Wamehitilafiana vipi? Mmoja akasema, madam tushayaona maji na wakati wa swala yetu ya dhuhuri bado upo, itabidi sasa swala yetu ile ajwar, kwa sababu udhu wa tayammum unabatilika kwa kuyaona maji. Maji tushayaona, wakati wa swala upo, naona tusali, tutie udhu tusali swala yetu tena. Mwenzake, wako wawili tu, mwenzake akaambia hapana, mpaka tumeswali, dharura ilikuwa ipo, na swala yetu ile madam tushaswali jaiz, haina haja ya kurudia tena swala ya pili. Naogopea tutakuja kufanya uzushi ambao hatujaambiwa, hatujafundishwa kuiswali faradhi moja mara mbili. Swala yetu ile imesihi, dharura tulikuwa tunayo, tushaswali, naona mia hakuna haja ya kurejea mara ya pili. Walihitilafiana, mmoja akaona uzito, akaona swala ile ishabatilika kwa sababu maji tushayaona na wakati wa swala upo, anaogopea kuja kuombea kadharau, ile dharura ishafutika kwa kuonekana maji, kwa nini asiswali swala yake? Walitofautiana mpaka wakabadilishana maamuzi. Yule aliyekuwa roho yake nzito mpaka aswali, akachukua maji akatia udhu akaiswali swala yake tena. Yule mwingine roho yake ikawa nzito kuiswali tena, lakini wote walikuwa wanaogopea kufanya kosa kwa Mungu. Huyu anaogopa hatujaambiwa tuiswali faradhi moja mara mbili, ile imesihi kwa sababu dharura tulikuwa nayo. Huyu mwingine anasema anaogopea isije ikawa ile imebatilika kwa kuyaona maji, tukaja tukaonekana tumedharau, katia udhu kaswali.
Lakini hawakugombana. Walipomaliza safari zao, waliporudi mjini, wakaenda kwa Mtume kujishtaki. Ya Rasulullah, tumepatwa na mtihani kwenye safari yetu, limetokezea hili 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 hili. Jawabu ya Mtume ilikuwaje? Lakini kabla ya kukupa jawabu ya Mtume, nikwambie, ingelikuwa hawa watu hapana pa kurejea kwenda kuchukua kauli ya pamoja, hawa walikuwa washatengeneza madhehebu. Wangekuja kusimulia jambo lao hili kwa watu, wengine wangemuunga mkono huyu na wengine wangemuunga mkono huyu, si ndo ndivyo? Wengine wangemuunga mkono waliokuwa hakurejesha sala, wakasema swala yako iko sawa kwa sababu dharura ilikuwepo. Na wengine wangemuunga mkono huyu kwa sababu kaonyesha ucha Mungu, ile ambayo dharura imefutika kwa kuona maji kairejesha kwa udhu kamili wa maji. Yangepatikana madhehebu mawili hapo, lakini wote hawakuwa na nia mbaya, walikuwa wana nia ya kumwogopa Mungu. Sasa Mtume alipokuja kusimliwa na wahusika wenyewe, akafutu masala hivi kwa kuwaweka wale watu wawe wamoja na wasitengeneze firak. Akawaambia, we uliyerejesha swala yako mara mbili utalipwa zote mara mbili na Allah. Hiyo ya tayammum iko sawa, umelipwa, na hiyo iliyorejesha itakuwa ni kama sunna. Kwa sababu pia iko hadithi Mtume kamwambia mtu, ukitoka msikitini kwako ushaswali, ukitoka msikitini wa kazini kwako ulikwenda kufanya kazi ushaswali swala, lakini ukaja mjini kwako watu ukawakuta wako kwenye jamaa, jiunge nao, usidharau. Hiyo ya huko faradhi ushaswali, lakini ukenda kwenu watu wanaswali swala ile ile, jiunge na jamaa. Mmoja katika hizi mbili itakuwa ni sunna, nyongeza yako haigombi. Kwa hiyo kaambia wewe ule urejesha swala, swala zako zote mbili utalipwa, na wewe ambaye hukurejesha swala yako ni sahihi na kamili.
Tunajua kuwa ni umma bora, lakini umma wa kipindi cha ujahilia na umma wa sasa umezidi, mfano kuoana kwa jinsia moja, uporaji na kadhalika. Je, kuna tofauti gani kati ya umma wa ujahilia na umma wa sasa kimatendo?
Wallahu aalam. Allah ndo anayejua tofauti. Kuna baadhi ya mambo yanafanana na mengine sasa hivi yana nguvu, wakati ule hayakuwepo, lakini mengine wakati ule yalikuwa yana nguvu, sasa hayapo. Sasa Allah ndo anayejua tathmini sahihi, lakini kosa litabaki kuwa kosa hata kama linafanywa na mtukufu, na kheri itabaki kuwa kheri hata kama inafanywa na mtu dhaifu. Wallahu aalam. Kheri ipo na shari ipo. Mtu anatakiwa aachane na shari afuate kheri. Swali jingine.
Swali la pili anasema, asalamu alaikum Sheikh, naomba ufafanuzi. Ikiwa mtu mumewe kaondoka, lakini hakuna mawasiliano yoyote kwa muda wa miezi 6, je, sheria inaruhusu kuomba talaka?
Haya ni masala ya kisheria, na dini yetu imeundwa au imetengenezeka na sheria. Kuna masala ya kisheria, na ndio maana huwa tunatakiwa tuwe na mahakama. Kadhi ndo anayesikiliza masala ya kisheria. Kama mke kafanyiwa sivyo na mume wake, kaondoka kwa kumkimbia tu, mawasiliano hamna, mahala pazuri pa kwenda kulalamika ni kwa kadhi, sio kumuuliza mtu mmoja mmoja hivi, imamu msikitini au wapi, unless otherwise kijijini kwenu kama mmejiwekea utaratibu huo, kuna ofisi ya kadhi, kuna masala ya ofisi ya zaka, kuna mambo hayo ndo mtayaendea kwa hao viongozi, ukalalamike, sio kutoa mambo ya nyumba hadharani ukamwambia kila mtu. Kayaseme pale ambapo kusema kwako kutakupa wewe msaada. Kwa hiyo ukiona umedhulumika, hapa huyu bwana hajatenda haki, kashtaki. Wakati mtume yupo, yeye watu wanaenda kumpelekea mtume mashtaka, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikuwa kadhi, ndo alionyesha demonstration ya kuzifanyia kazi zile sharia.
Alikuwa anatatua na anatoa hukumu ya mambo mpaka ya kifamilia. Sasa hivi kuna delegation of power. Kiongozi wetu wa nchi, serikali yake haina dini, lakini watu wa dini wamewekewa utaratibu na nidhamu. Ipo ofisi ya kadhi, ipo ofisi ya mufti. Nenda huko kwa malalamiko yako ya kisheria, dai haki zako za kisheria huko, utapata miongozo na pengine tatizo lako litatatuliwa. Wallahu aalam.
Swali letu la mwisho anauliza muulizaji, Waislamu wa leo kuhifadhi Qur'ani kwa lengo la Usitumie. Waislamu wa leo kuhifadhi Qur'ani kwa lengo la kushiriki mashindano ya Qur'ani. Je, Uislamu unasema watu hifadhi Qur'ani kwa ajili ya Allah? Je, hakuna tatizo katika hilo?
Tatizo lipo kwa sababu yote Mtume katufundisha kama alivyosema, kusoma ni muhimu sana na tumehimizwa sana tusome, lakini Mtume kaonya mtu kusoma kwa malengo ya kutaka kutamba, kujifaharisha kwa watu na kujadili na wapumbavu. Sasa kama lengo lako la kusoma, ninasoma fulani atanitambua, au kibele wataipata, watanijua mimi nani, kusoma kwa aina hiyo hakuna manufaa kwa mwenye kusoma. Soma kwa lengo la manufaa, unufaike wewe na unufaike Uislamu na Waislamu kwa elimu yako. Kwa hiyo kusoma, kuhifadhi Qur'ani kwa lengo la kwamba upate ushindi kwenye mashindano, halafu baada ya kupata ushindi mara moja, mbili, tatu, ile Qur'ani yenyewe ikakutoka ikapotea, au masomo ya dini ndo tunaambiwa hayana ajira, na wewe unataka maisha mazuri, ukatumia sauti yako ya kusomea Qur'ani ukaingia kwenye sanaa na muziki, ukawa msanii, ukawa unaendesha show za kukupatia milioni nyingi nyingi za pesa. Sasa faida ya Qur'ani inakuwa iko wapi? Qur'ani ni hidaya, iwatoe watu kwenye kiza, iwapeleke kwenye nuru. Lakini ikitumika kwa lengo silo, huwa haina baraka kwa mwenye kuwa nayo. Na katika makosa makubwa yenye adhabu kubwa kwa Allah ni mtu kukurimiwa aya ya Qur'ani halafu wakaisahau. Ilikuwa tunatakiwa tuwe tuna hisabu ya watu waliohifadhi Qur'ani, na baada ya kusha kuwapata waliohifadhi Qur'ani tuwatunze, tuwatumie ili unufaike Uislamu kwa Qur'ani waliohifadhi. Lakini haifanyiki hivyo. Wanahifadhi watu Qur'ani kwa muda wakati wa umri wao mdogo, halafu wanakutana na changamoto za maisha, Qur'ani waliohifadhi inawatoka. Si jambo zuri katika sheria na lina madhara kwa mtu muhusika duniani na akhera pia. Na Qur'ani inataka ukae nayo uisome kila siku. Ukiiacha inakuacha, unaisahau kabisa yote. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na usimamizi mzuri kwa watoto wetu wanaohifadhishwa Qur'ani, tuwe tunawafahamu na tuwapangie majukumu baada ya kumaliza umri wao tegemezi. Watakapokuwa na umri wa kujitegemea, bado Qur'ani yao tunufaike nayo kwenye jamii. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illallahul halimul karim. Subhanallahi rabbil arshil azim. La ilaha illallah rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil karim. Ya mawdi'a kulli shakwa, ya sami'a kulli najwa, ya kashifa kulli balwa, wa ya aliman bikulli khafiyya. Nad'uka du'a man ishtaddat faqatuhu wa dha'ufat quwwatuhu wa qallat hilatuhu, du'a al-gharib al-hariq al-faqir alladhi la yajidu likashfi ma huwa fihi illa ant ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak Wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka. Allahumma ihdina wahdi auladana واختمنا بالباقيات الصالحات أعمالنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنك قلت وقولك الحق ادعوني أستجب لكم، فها هنا ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. أنت عالم بجميع حوائجنا فاقضها، وأنت عالم بجميع عيوبنا فاسترها، إنك أنت علام الغيوب. ربنا آت كل سائل منا مسألته وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. واغفر اللهم للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.